Wazee 200 wa rika wa Kekonyokie kutoka jamii ya Maasai huko Narok Mashariki wameahidi kutekeleza maafikiano dhidi ya mila ya ukeketaji wa wasichana. Waliokuwa wakizungumza baada ya mkutano huo uliowaleta pamoja viongozi kwa mafunzo dhidi ya athari za ukeketaji, wazee hao waliafiki kwamba sheria dhidi ya ukeketaji lazima zianze kutekelezwa. Daktari wa masuala ya uzazi John Letiwa amesema mkutano unalenga kukomesha mila potovu na kutahiri wasichana na madhara yake kwa kutumia njia rahisi zaidi kisayansi. Miongoni mwa waliokuwepo kwenye mkutano ni wawakilishi wa kisiasa na hata wale wa kidini. Eneo bunge la Narok Kaskazini ni baadhi tu ya maeneo yanayoathirika zaidi na mimba za mapema.
Sisi tumeamua kusema kutayarisha watoto wadogo na kubwa, I'm sorry, no.
Tumekataa ukeketaji wa wasichana, hiyo tumepinga na tumekataa. Maana yake tumefundisha na tumeona madhara mingi sana enye mtoto anapitia kwa ukeketaji.
Sisi tukiwa watu wa jamii ya kufanya wasichana keketaji, tumefunga kufunga. Mwenye anageuka aonane na sheria. Sisi kama wazee, maelders na ile viongozi ya kitamaduni tumekubaliana kwamba mtoto isifanyiwe utahara. Hiyo tume.